Biashara za Waswahili bana, fulu kujiroga. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Uchawi wa kwanza. Unafungua biashara huitangazi, halafu usipouza unasema wamekuroga. Coca-Cola na kujulikana dunia nzima, lakini bado wanatangaza kila siku. Wewe hata mtaani kwenu tu hawakujui, halafu unataka uuze hau. Uchawi wa pili. Umefungua chuo. Unataka upate wanafunzi kutoka Tanzania nzima. Na wakati hapo mjini tu hakuna anayekujua, halafu unasema watu wa siku hizi hawapendi kusoma. Jitangaze ndugu yangu, hawakujui. Uchawi wa tatu. Umefungua biashara. Umeweka namba ya simu, tukipiga haipatikani. Ikipatikana haipokelewi. Ikipokelewa anayejibu utadhani mwanajeshi. Hivi hamjifunzi kwa makampuni ya simu? Wale watu wanapopokea simu kwa kukubembeleza utadhani wanakujua. Ukiwa mjinga sana utadhani wale wanakutaka, kumbe ni akili ya biashara. Uchawi wa nne. Umefungua biashara, mapokezi umeweka mtu amevimba utadhani ameachika. Kama hujui kutabasamu usifungue biashara. Uchawi wa tano. Umefungua biashara lakini ulivyo mchafu utadhani fundi gereji, kumbe ni muuza chakula. Lo! Uchawi wa sita. Umefungua biashara unaanza kula bata kwa mtaji wa mkopo. Utajiri ni kuinyima roho na sio kuipa roho kitu unapenda. Ukifilisika unasema wamekuroga. Uchawi wa saba. Umefungua biashara unatoa huduma mbovu na wakati biashara ni mashindano. Hauna utulivu wa akili kabisa, hujielewi. Uchawi wa nane. Kila anayeulizia bei unataka anunue, asiponunua unamnunia hadharani na kumtukania moyoni. Hivi unajielewa kweli? Kuna kitu kinaitwa window shopping mpendwa. Mjifunzage na temzi za biashara. Uchawi wa tisa. Jirani akifungua biashara ya kuuza nyanya na wewe unafungua hiyo hiyo. Hapo mtagawana wateja na mwisho wa siku mtafilisika. Mtabaki wadogo muendelee kusema mmerogwa. Uchawi wa 10. Unafungua biashara, mteja anakuja unasema huna chenji, huna akili kabisa ise. Unapotezaje mteja kirahisi namna hiyo? Hivi ni lini ulienda kwa muhindi akakosa chenji? Uchawi wa 11. Umefungua biashara, mteja akiomba punguzo la bei unataka kurusha ngumi. Si ungeenda kusomea ubondia sasa? Au kama una hasira nenda jeshini tu kwa wababe wenzako wa kunyoshe. Uchawi wa 12. Umefungua biashara halafu unageuza kwa kijiwe cha wahuni kupiga stori na wadada kushinda hapo wanasema watu. Wallahi tena hawezi kuja mteja hapo, nani aje kusemwa. Uchawi wa 13. Umefungua biashara, mteja asipokuomba chenji unajifanya umesahau. Huo ni wizi, unaua biashara yako. Uchawi wa 14. Umefungua biashara, unahudumia wateja, unaongea na simu halafu unacheka hadi unakera wateja. Hivi hujui kama mteja ni mfalme? Uchawi wa 15. Biashara ni matangazo. Ujuaji peleka darasani. Bila kubadilisha huu ujinga katika ufanyaji wa biashara, basi biashara kubwa nchini zitaendelea kushikwa na Wahindi na Waarabu tu. Haya, mimi nimemaliza. Otherwise, chagua kitabu kimoja kwa shilingi 5,000 soft copy na shilingi 10,000 hard copy. Kwa soft copy tuma pesa kwa M-Pesa 0753 665484. Kwa hadi kopi piga 0753 69 0907. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza, Ukombozi wa Fikra. Cha pili, Wasomi Huru Gerezani. Cha tatu, Maisha ni Kutafuta si Kutafutana. Cha nne, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Cha tano, Fungua Ubongo. Cha sita, Miamba ya Afrika. Cha saba, Viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha nane, Mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha tisa, Viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 10, Fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cheers. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.